Hi ladies and gentlemen, so guys, we got good news. Na good news zenye tuko nazo ni za kwamba Hannah Benta ameweza kujifungua mtoto wa kiume. Sasa Hannah Benta, she's a mom of two, lakini Hannah Benta manzi, huyo mwanamke ametesekea hii TikTok. Analala na huyu mwanaume anamwachanisha, analala na huyu anamwachanisha. Unakumbuka ule jamaa na Hannah Benta ni kama yani anaangukianga tu Wakisii. Samir si ni Mkisii, ule jamaa mwingine mwenye mapengo. Na ujue Hannah Benta anaangukianga watu wa majuu majuu US. Hannah Benta ni kamjanja. Kama kuna TikToker mjanja ni Hannah Benta. Hannah Benta afanyangi kazi. Alikuwa anauza manguo alafu akaanza akaachana nazo. Lakini yeye anaishingi maisha soft. Lakini ako na marafiki genuine. The likes of Mary Musyoka. Aki kama kuna rafiki napenda ni Mary Musyoka. Mary Musyoka is a genuine friend. Na Mary Musyoka ananga shortcut. Mary Musyoka anauzanga manguo pale TikTok. Huyo sasa ndio TikToker mwenye tunaweza sema yeye ni mgenuine. Jua wa wengine hawafanyangi kazi lakini wana the likes of kina nani? Huyu wa mia mia anaitangwa nani? Nikikumbuka tukiendelea nitakwambia huyu alikuwa anauza nini? Aha, mia mia. Sijui anaitwa nani. Yeye kazi yake ni kuchukua wanaume na kuwakunja. Anachukuanga wanaume anawakunja. Mwanaume anakuja ananunua friji ya 100 alafu anafukuzwa. Anachukua tena mwingine. Saa hii ako na Janambi. Hebu nikikumbuka nitawaambia ni nani. Anaitwa nani huyu demu? Ananisahau kwa nini? Hebu mnikomentie hapo kwa comment section. So ndio nilikuwa nakuambia Hannah Benta ametesekea hii TikTok. Wewe mnakumbuka ule jamaa wa mapengo? Unajua saa zingine hata mimi nilikuanga nafikiria kama ni nini? Ni scams. Ama maybe kama ni kiki, kumbe zilikuwa stori za ukweli. Yaani mwanaume anakuja anakuchokora, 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 unampea yani unampea style zote, alafu tena anakuachanisha, tena anakuweka aibu. Mnakumbuka ule jamaa wa mapengo kweli mwenye Hannah Benta alishamwendea huko nini airport. Alafu at the end of the day akakuja akamwaibisha. Aya, sasa saa hii Captain Samir inasemekana ni kama ni yeye mwenye huyo mtoto, lakini Hannah Benta anaficha, anasema sio yeye. Na pia huyu Captain Samir ako na bibi, na pia bibi yake I think saa hii pia yeye amejifungua, ama if I'm not wrong ako almost. So huyu Captain Samir amekwamilia kabisa Hannah Benta, sijui ni nini amekwama hapo. Sasa yeye anasema mtoto wake alikuwa azaliliwe sijui wapi Aga Khan, alafu Hannah Benta akaenda kuzalia sijui Komarock, anasema hapo alimkosea. Yaani sarakasi. Na huyo ni mtu wako na bibi. Yaani hii TikTok mimi nimejionea mambo. Na hata mimi naomba Mungu abariki pia Trisha Khalid. Aki Trisha Khalid nampenda. Hey, lakini inakuanga ni wakati wa Mungu ukifika. Juu ukiangalia sasa Trisha Khalid tu ndio amebaki. Wacha tusiongee story ya Mary Musyoka. But Mary Musyoka guys, Mary Musyoka ananga maringo, Mary Musyoka ananga show off, Mary Musyoka, yani I just love her for free. Sio kama hawa wengine akina utu tunaitangwa aje twakurukaruka huku. So mimi nawaombea, mimi naombea Hannah Benta, aki I'm so happy for her. Pia mimi Mungu naomba anisaidie pia mimi. Siku moja nione nikitindi nikisindi inaitangwa aje nikisukumana na mimba yangu pia. I'll be happy hata kama ni lini, I'll be waiting. Unajua hata Sara alikuwa anaomba anaomba anaomba, hakina Abraham wanaomba wanaomba, hakina Zakaria wanaomba wanaomba, mtoto hakuji mpaka miaka zikaenda. Si mnakumbuka Abraham na Sara walipata mtoto lini? Wakati ambao walikuwa washapita. Kwa hivyo mimi nina matumaini pia mimi nitapata. Mnakumbuka wakati ambao pia walipata huyo mtoto pia imagine the only son you have been praying for.
Unaombea mtoto, unaombea mtoto, kisha ukishapata ati Mungu na yeye anakujaribu. Saa zingine Mungu anakuanga aje? Hebu tusengenye Mungu kidogo we. Ati Mungu anakwambia the only son you had, the only child you had, ati uende ukamsacrifice. Na Isaac akaambiwa na babake Abraham, hebu twende nikuonyeshe mahali tunaenda. Eish! Wakaenda, wakaenda, kulikuwa mbali sana. Na wakaenda wakafika mahali walikuwa achomee huyu Isaac. Na wakaona kuni ndio hizi hapa kando. Kisu ndio hii hapa kando, kiberiti ndio hii hapa kando. Na huyu Isaac anamuuliza tu vizuri, ai daddy, kwani tunakuja kuchoma nini na hapa sioni kitu? Tunakuja kuchoma nini? Sioni mbuzi, sioni kondoo, sioni ng'ombe. Ni nini hiyo tunakuja kuchoma daddy? Na mtoto ajui, Isaac ajui kama ni yeye anakuja kufanyiwa hivyo. Wakati ambao Abraham, hey, lakini wanaume wanakuanga na roho. Ingekuwa ni mwanamke, ingekuwa sasa ni Sara angeanza kulia ama aseme ai, hapana, ile uchungu nilisikia, haki Mungu wewe, wachana na mimi, wachana na mimi kabisa. Lakini juu ilikuwa ni Isaac, ilikuwa ni Abraham, akaenda tu akatii amri ya Mwenyezi Mungu. Na alipokuwa akishika ule Isaac, Mungu akamwambia, ebu hey, wacha, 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 wacha. Hey. Akamwambia ebu angalia kando. Na Abraham akaangalia kando akaona lamb. Hey. Hey, Bible inakuanga tamu manze. Bible inakuanga tamu. Tukiangalia hii story ya Zakaria. Zakaria alikuwa kwa madhabahu akiendelea na kuhubiri. Ilikuwa kuhubiri ama kuomba. Na akaambiwa bibi yake ni mjamzito. Na akaanza kubi, unajua ni malaika walikuja. Alafu akaambiwa bibi yako ni mjamzito. Akasema haiwezekani, haiwezekani, we are past that, we have been praying, nothing has been happening. So we wacha kutuchocha. Akaendelea na kubishana na malaika, na katika hiyo harakati akakuwa bubu. Akaambiwa basi kama unaona ni mchezo utakuwa bubu mpaka ile siku yenye tuta nini, bibi yako atajifungua ndio utaongea. Na hivyo ndio ilienda. Hey! Biblia inakuanga tamu manzi. Nyinyi endeleeni na kusoma Biblia. What am I trying to say? I'm trying to say it is only God's time when it reaches. Whatever has made to happen on that specific time, specific day, it will happen. Na ndio maana nawaambianga mukae na Mungu. Kwa sababu hata Mungu kuna wakati unaweza omba Mungu, yaani upatange hata maadui wakikutumia nini. Wanakutumia magonjwa inawarudia, wanakutumia maajali inawarudia. Guys, mimi nikiwa Saudi nilikuwa naomba mpaka naona nikienda na malaika. Naona malaika wakinibeba huko wakivaa nguo za white. Hey, hallelujah. Hey, nikiwa Saudi manze nilikuwa naomba nasikia vizuri. Na mimi nilikuwa naumwa na kichwa. Hey, yeah. In those 7 weeks of a week, 7 days of a week, nilikuwa naomba mara tatu. Nilikuwa na fast mara tatu. Manze nilikuwa naumwa na kichwa. Hey, yangu ilikuwa dry fasting. Dry fasting kama ni leo, kesho nakunywa tu maji, hiyo kesho ingine dry. Eish, nilikuwa naumia manze. Na mnajua Saudi Arabia jua, my friend, you can even dehydrate. Manze kuomba ni tamu. Kuomba ni, yani unaombanga, unaomba, unaomba. Hey, unaona malaika wote wamevaa nguo za white. Wamekuja wamekuzunguka. Hey, mpaka unafungua macho. Unaangalia, unajaribu kutafuta. Hey, yani ilikuwa anyway, tulikuwa kwa story ya Hannah Benta. Hannah Benta, congratulations. I know it was not easy for you and all other Hannah Bentas. Congratulations, and I wish you all the best. Guys, bye bye for now.